Yesu. Baba mfalme wa falme, na ndipo nindapowasogeza tena watoto wako na watumishi wako hawa wamekuwa na utayari kwa ajili ya neema hii ambayo umewaachilia juu ya maisha yao. Hebu nenda kawahudumie, nenda kawape hitaji la moyo wao, maana kila mmoja ana maswali magumu yaliyojaa ndani ya moyo wake, lakini anatambua majibu yako Golgotha, majibu yako kwenye msalaba wako. Hebu Mungu mfalme wa falme ukawahudumie sasa sawa sawa na mapenzi yako, na zaidi namuinua mtumishi wako na mtoto wako ambao umemuita kwa wakati na majira haya kwa ajili ya kupenyeza kilicho cha kwako. Baba, namuita kwa majina yake Goodluck Mushi. Beba mfalme wa falme, ukamtumie kama vile bomba linavyopitisha maji, ili kapitisha kilicho cha kwako katika jina la Yesu. Shetani sikia, huna ulichokishika. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikapite kila mahali, ili Mungu akajitukuze mahali hapa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi na aseme ameni kwa mashangilio mengi mengi.
Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake, unificha. Adui ata unificha Yesu, oh, mkononi, oh, sema unificha, haleluya, adui ata unificha ye, unificha mkononi. Inua mikono, sema unificha ye, nasema ubavuni mwake unificha Yesu, oh, oh, noni mwake.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Mwambie Yesu asante kwa kunificha. Mwambie Yesu asante kwa namna ambavyo umeendelea kunipa nafasi na kibali. Piga makofi kwa Yesu, mshangilie Yesu, maana ndiye ambaye anapaswa kuabudiwa, maana ndiye ambaye anapaswa kushangiliwa. Hakuna mwingine zaidi ya Yesu. Ndiye aliyeshikilia maisha yetu, ndiye anayetupa kibali, na ndio maana tuko tulivyo, kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu aliyeutoa msalaba akasema, nimewakomboa na mko huru sasa. Tuko huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya nafasi hii. Amina, amina, amina. Naomba uchukue nafasi ukae. Asante praise team kwa ajili ya kutuongoza kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi na utumishi kwa siku ya leo. Ni Jumatatu, siku ya kwanza ya juma. Mungu ametupa neema hii. Ana makusudi kwenye maisha yetu. Ana makusudi kwenye utume ambao anatuita huko duniani. Na zaidi ametupa nafasi ili tuanze na ufunguo wa Yesu. Amen. Tutakapotoka hapa, Mungu alishafanya njia tunakokwenda. Basi niendelee kuwakaribisha wale wote ambao tulienda kwa ajili ya sikukuu na tumerudi, tulikuwa tunawaombea. Mungu awabariki. Tuungane nao pamoja kwa ajili ya kuendelea kuliinua jina la Kristo. Basi kwa muda huu niendelee kuwakumbusha ya kwamba Zile DVD za maombi pamoja na ile ya Christmas ni neema na kweli, zipo pale nyuma. Mara baada ya ibada utajipatia nakala pamoja na t-shirt na kalenda za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe kwa muda huu, naomba nimuinue mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya kutuletea neno la Mungu. Amina. Mungu akubariki sana.
Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Basi naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 17. Matendo ya Mitume mlango wa 17 ule mstari wa 26. Matendo ya Mitume mlango wa 17 na mstari wa 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Nitarudia tena huu mstari. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Tuinue mkono wetu juu tumuombe Mungu. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi njema. Wewe uliye mwalimu mwema na utupendaye, kila siku upendaye kutupa maarifa. Imefika asubuhi ambayo umetuamsha na umetufikisha katika hekalu lako, na wengine ambao umewaamsha salama wanafuatilia live YouTube, na wengine watafungua baadaye, wengine watasikia kwa njia mbalimbali. E Bwana, Bwana, sema nasi, sema na mioyo yetu, tupe maarifa mapya ambayo yatatusaidia, ambayo unatupa kusimama katika mapenzi yako. Kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele kwa sababu anastahili. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu ambayo tumeweza kufika tena asubuhi ya leo, na tumeendelea kuona heshima ya Mungu ikiwa juu yetu na jinsi ambavyo Mungu ameendelea kututetea na kutupigania kwa namna ya tofauti sana. Kabla sijaanza somo la leo ambalo Mungu ametupa, ninaomba niseme mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, kama siku ya jana ukuwepo kwenye ibada ya hapa Kijitonyama, ninakushauri fuatilia lile somo la jana kwenye kule YouTube uweze kulisikia. Ni la muhimu sana kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa na kwa ajili ya mwaka wa 2018 kwa habari ya ushirika binafsi na Mungu wako, umuhimu wa ushirika binafsi na Mungu. Fuatilia somo hili, na hata kama ulikuwepo, hebu endelea kusikiliza tena, na mimi binafsi naendelea kusikiliza, pamoja na kwamba niliutumiwa mimi kusema, lakini bado kuna vitu natakiwa kuendelea kujifunza. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, tutakuwa na siku kadhaa hapa ambazo ni kama Bible study. Tutakuwa na kama Bible study kwa habari ya muda na majira. Tutakuwa na kama Bible study. Kwa hiyo usichoke kusoma mistari, tutasoma mistari mingi, tutatafakari mistari mingi, na tutaenda kwa mfumo wa shule, tutajifunza na Roho Mtakatifu ameachilia mafuta ya shule hapa. Tutajifunza kwa habari ya muda mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tupungiane namna hii. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hatutajifunza muda kwa mfumo ya kwamba labda how to manage time. Hatutajifunza namna ya kupanga ratiba. Hapana. Hapa tutajifunza habari ya muda katika ulimwengu wa roho na namna ya kuombea muda katika ulimwengu wa roho.
Ni wangapi tuko tayari kumsikia Mungu kwa siku ambazo atakuwa pamoja nasi? Basi tumpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Basi naomba tuanze. Umuhimu wa kuombea muda na majira katika maisha yako. Umuhimu wa kuombea muda na majira katika maisha yako. Kwenye lile neno muda unaweza ukasema umuhimu wa kuombea wakati. Umuhimu wa kuombea wakati na majira katika maisha yako. Umuhimu wa kuombea wakati na majira katika maisha yako. Na tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26 kama sehemu ambayo tutaanzia kujifunza somo hili na kujifunza jambo hili la muhimu sana. Na ili niweze kueleweka vizuri, nimeligawanya hili somo kwenye vipengele kadhaa ambavyo leo asubuhi tutajifunza namba 1 na namba 2, na jioni tutaendelea vivyo hivyo mpaka tuweze kumaliza introduction, alafu ndio tuingie kwenye somo kwenye maeneo mbalimbali ambayo Mungu ametupa. Kipengele cha kwanza ambacho nataka tuone ni kutafakari huu mstari wa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26. Anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote. Hapa anazungumza habari ya Adam, jinsi ambavyo Mungu alimfanya kila taifa, alimfanya wanadamu kutoka katika mmoja ambaye alimuumba aitwaye Adam. Na Biblia inatuambia akiisha kuwawekea nyakati. Nataka tulione lile neno akiisha. Akiisha maana yake ni kwamba kile anachokisema kinachofuata ndicho kilichoanza kabla ya alichokisema nyuma. Neno akiisha anamaanisha ya kwamba kile anachokisema baada ya akiisha ndicho kilichoanza kabla ya neno alilolisema nyuma yake. Kwa hiyo aliposema naye alifanya mwanadamu, naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati. Maana yake alianza kwanza kuwawekea nyakati na mipaka ya makazi yao, ndipo akafanya hilo taifa la wanadamu. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo kilichoanza kuwekwa, kilichoanza kuumbwa, kilichoanza kuachiliwa kwenye maisha ya mwanadamu ni nyakati. Kilichoanza kuachiliwa kwenye maisha ya wanadamu ni mipaka ya makazi yao. Kwa sababu anasema akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo mipaka ya makazi, Biblia ya Kiingereza inasema and the boundaries of their land or their settlement. Maana yake anazungumza habari ya kwamba kila mtu Mungu kabla hajamleta duniani alishamwandalia kiwanja chake, alishamwandalia sehemu yake ya kuishi. Kwa hiyo kama unataka kununua kiwanja, lazima umwambie Mungu sawa sawa na kitabu cha Matendo 17:26, ninaomba unipe mahali pangu pa kuishi, maana ulishaweka huo mpaka tangu zamani. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa hiyo kilichoanza kuumbwa cha kwanza ni nyakati. Lakini lile neno nyakati linalotumika kwenye hichi kitabu sio sawa na neno wakati. Neno nyakati na wakati ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasema wakati, nyakati ni wingi wa neno wakati, lakini kwenye Biblia anaposema nyakati hamaanishi wingi wa neno wakati. Anaposema wakati lina maana nyingine, anaposema nyakati anamaanisha kitu kingine. Kwenye huu mstari ukisoma Biblia ya Kiingereza, kwenye lile neno akiisha kuwawekea nyakati, tafsiri ya NIV inasema and he marked out their appointed time in history. Their appointed time in history. Amplified Bible inasema having definitely determined allocated period of time. Maana yake hapa Anaposema akiisha kuwawekea nyakati, anazungumza habari akiisha kuwawekea season, akiisha kuwawekea season, akiisha kuwawekea vipindi mbalimbali kwenye maisha yao. Maana yake ni kwamba season ya maisha ya mwanadamu Mungu aliziweka kwanza, ndipo akamleta mwanadamu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno nyakati linamaanisha season, linamaanisha kipindi fulani, linamaanisha jambo fulani lilitokea. Inamaanisha ya kwamba ni kipindi ambacho kimewekwa na kimebeba jambo maalum. Ni wangapi tumeenda pamoja hapo? Kwa hiyo usitafsiri neno nyakati kama wingi wa wakati kibiblia. Kibiblia wakati ni wakati, hata kama zikiwa nyingi ni wakati, lakini nyakati anamaanisha season. Namba moja. Bwana asifiwe. Jambo la pili, nataka tuone tofauti kati ya wakati na majira. Nataka tuone tofauti iliyopo kati ya wakati na majira. Tofauti iliyopo kati ya wakati na majira. Ukisoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza, tofauti iliyopo kati ya wakati na majira. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ukisoma tafsiri moja tu ya Biblia unaweza ukatoka na maana moja, lakini ukisoma baadhi ya tafsiri nyingi nyingi za Biblia ndipo utaelewa huu mstari walivyotohoa kwenye lugha mbalimbali walikuwa wanamaanisha nini. Ukisoma Ecclesiastes chapter 3 verse 1 kwa kutumia NIV anasema there is a time for everything. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. And the season for every activity. Anazungumza kuna mwanzo, anasema there is a time for everything. Kuna wakati wa kila jambo. Na anaendelea kusema and the season for every activity. Maana yake kuna na majira, kuna na majira ya kila kusudi, ya kila kazi inayofanyika, ya kila jambo chini ya mbingu. Lile neno heavens, kuna tofauti ya heaven. There is a difference between heaven and heavens. Ukiona kwenye Biblia ameandika heaven, maana yake anamaanisha mbinguni, lakini akiweka heavens anamaanisha mbingu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende pamoja. Tunaposoma hii tafsiri tunaelewa wakati maana yake. Wakati hapa tunazungumza ya kwamba ni muda ambao jambo limetokea au kusudi fulani limetokea. Wakati tunazungumza habari ya instant, wakati ule kitu sahihi kinatokea. Na tunaposema ndio kinatokea, hatuzungumzi habari ya kilikotokea. Sisi tunaangalia lile tukio la saa hiyo. Sijui ni wangapi mnanielewa. Hatuanzi kuangalia kilianzia wapi, kilianzia wapi mpaka kikafika hapa mwisho. Tukianza kuangalia kilianzia wapi, tunapata majibu mengine. Lakini tunataka tuangalie pale mwisho wake kwamba alizaliwa saa 4 asubuhi, huo ni wakati. Lakini tukianza kuzungumza habari ya maisha yake, we are talking about another thing. Kanisa, Bwana asifiwe. Tukianza kusema alizaliwa tarehe fulani, alipofika miaka fulani akaenda shule, tayari hapo tushaanza kuzungumza vitu vingine. Tumeshatoka kwenye wakati, tunaanza kuzungumzia majira. Wakati tunazungumza saa ile, lakini majira Tunazungumza kipindi fulani, nacho ni wakati, lakini umejumuisha na process, umejumuisha na process ya mpaka kile kitu kikaenda kutokea, umejumuisha na mchakato uliokuwepo. Kwa mfano, kabla hajafikia kiwango cha elimu alionayo, alipita 1, 2, 3. Maana yake pale unataja majira mbalimbali ya maisha yake aliyopitia. Kwa hiyo ili kupata majira, tunapata vitu ambavyo amepitia mpaka kufika pale alipofika. Maana yake tunahesabu kuanzia process ilipoanza mpaka ilipoishia. Kile kipindi kilichoko hapo katikati tunakiita majira, lakini pale alipoishia ni wakati, alipoanzia ni wakati. Ni wangapi tunaelewana hapo? Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inaposema majira na nyakati kwenye maisha, tunazungumza habari ambayo ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Wakati jambo linatokea, kuna kitu cha muhimu sana cha kufanya. Majira hayafanani. Majira kwenye maisha yetu hayafanani, kwa sababu kila majira yamebeba kusudi na process ya kwenye hayo majira haifanani na majira mengine ya maisha ya mtu. Na ndio maana ukisoma Biblia utakutana na maeneo mengi sana ambayo Biblia inazungumza majira, lakini usipoangalia vizuri unaweza usione kama inazungumza majira. Kwa mfano, ukiona Biblia inasema, inataja wakati alafu inatoa na sababu. Inataja wakati, inatoa na sababu, au inatoa na kitu kilichotokea au kitu kilichokuwa kinafanyika. Maana yake ule wakati unabadilika. Alikuwa azungumzia habari ya wakati, hapo alikuwa anazungumzia habari ya majira. Kwa mfano, ukiona Biblia inasema wakati wa, ukiona Biblia inasema wakati wa mfalme Dario, maana yake inazungumza season ya mfalme Dario, majira ya mfalme Dario. Ukiona Biblia inasema wakati wa kujiliwa kwako, maana yake ni season. Anazungumza habari, kuna process itakayo take place wakati wa kujiliwa kwako. Ni wangapi tunaenda pamoja? Lakini pia ukiona inakuandikia labda wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, zote ni season. Wakati wa, wakati wa, wakati wa. Ukiona neno wakati wa, usilitafsiri kama wakati mmoja, tafsiri kama majira kwenye maisha yako. Wapendwa, ni wangapi tunaenda pamoja? Hebu tupungiane namna hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kutafsiri majira na nyakati na wakati kwenye maisha yetu, ni jambo ambalo ukiweza kutambua ni wakati gani sasa kwako na ukatambua ni majira gani sasa kwako, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Kwa sababu kila wakati kuna jambo linasimama na kila majira kuna processes taking place. Kila wakati kuna jambo linasimama, kila majira kuna process au kuna mchakato unaoendelea katika ulimwengu wa roho na katika jinsi ya mwili. Sasa ukijua huu ni wakati wa kupanda, utajua sitegemei kuona mavuno saa hizi. Ni wakati ambao ni majira ya kupanda. Kama ni majira ya kupanda, lugha yako itakuwa ni ya kupanda, bidii yako itakuwa ni ya kupanda, bidii yako itakuwa ni ya kuandaa shamba, bidii yako itakuwa ni ya kuhakikisha una mbegu nzuri, bidii yako itakuwa ni ya kuhakikisha mazao yanaenda vizuri. Kwa nini? Unajua hichi ni kipindi au ni majira ya kupanda. Lakini kama ni wakati ni majira ya kuvuna au wakati wa kuvuna, maana yake unajua kabisa sio kipindi cha kwenda na mbegu shambani, ni kipindi cha kwenda na la kuwekea mavuno. Ngapi mnanielewa kanisa? Kwa hiyo havifanani, majira hayafanani. Kila majira ambayo Mungu amemwekea mwanadamu hayafanani. Biblia inasema akiisha kuwawekea nyakati. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu tangu mwanzo Yamegawanywa katika vipindi tofauti tofauti. Maisha ya mwanadamu yamegawanywa katika vipindi tofauti tofauti, na aliyegawanya katika hivyo vipindi tofauti tofauti ni Mungu wetu aliye hai. Na kila kipindi kina sababu yake. Kila kipindi kina process inayoendelea. Kila kipindi kina style unayotakiwa kuishi. Kila kipindi kina namna unayotakiwa kuomba. Kila kipindi una namna unayotakiwa kukaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kinachozaliwa kwenye kila kipindi, na kila season, kila wakati ambao Bwana ameachilia kwenye maisha yetu, kila wakati unakuwa ndani yake umebeba jambo kubwa la maisha yako ambalo linakupeleka kwenda kwenye season nyingine. Ngapi mnanielewa? Sasa ngoja niwaambie, katika eneo ambalo shetani anapambana na sisi wana wa Mungu ni kutambua majira na wakati. Ni eneo ambalo shetani anapambana nalo sana, lakini Mungu ametuletea maarifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukiyatambua majira uliopo sasa, hautaona shida ya unachokutana nacho. Ukiyatambua majira ulioko sasa, hautashtuka unapobarikiwa. Unapotambua majira ulioko sasa, hautashtuka vita unayokutana nayo. Ukiyatambua majira ulioko sasa, hautashtuka maeneo ambayo yametokea stuck, ambayo yametokea kama kuyumba fulani, kama yametokea kama vile kuna spidi imepungua, kuna maeneo yametokea vitu vya namna hiyo. Ukitambua majira, utajua jinsi ya kuomba kwenye kila majira. Ukijua wakati, utajua jinsi ya kuombea wakati. Sijui kama kuna watu mnanielewa asubuhi ya leo, kanisa la Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie kuna majira kwenye maisha yako. Mwambie tena kuna majira fulani kwenye maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ni wangapi tumeelewa hiyo introduction ya asubuhi? Mpe Yesu makofi mengi mengi kama umeielewa vizuri. Sasa tumalizie kwa kusema hili, kwa sababu sitaki kwenda haraka sana. Tumalizie kwa kusema hili. Shetani na maajenti wake wanacheza sana na season za watu. Wanacheza sana na wakati na season za watu. Ukiona umesema Mungu ninaomba unifanikishe kwenye maisha yangu, ukitamka neno la namna hiyo, ujue ya kwamba kuna wakati wa kujiliwa kwako. Ukiona umemwomba Mungu, ninaomba nifikie lengo fulani, ujue kuna wakati wa hilo jambo kutimia. Lakini katikati ya hilo jambo kutimia, katikati ya hilo jambo tangu ulipoanza kuomba mpaka kutimia, kuna season mbalimbali hapo katikati. Tunaenda pamoja. Sasa hayo kwenye hiyo process, akiwahi kwenye muda wako wa kupokea, ana uwezo wa kublock maisha yako. Akiwahi kwenye muda, kumbuka tutajifunza jioni vizuri kwa nini akiwahi kwenye muda anaweza kukublock. Kwa nini? Tuone kibiblia uone. Kwa sababu mojawapo ya sababu ni kwa sababu muda ni mlango. Muda ni mlango. Anayewahi kwenye mlango ndiye ambaye vitu vyake vitapita. Yule anayewahi anakamata mlango, vitu vyake vitapita kwenye huo mlango. Na muda ni mlango. Kama umeambiwa ya kwamba mimi nitakutendea jambo lolote ambalo Bwana amelikusudia kwenye maisha yetu, kuna specific time. Usipoiombea huo muda, usipoombea majira ya kusubiri hicho kitu kitokee kwenye maisha yako, unaweza ukaishia njiani, unaweza usifike Kanaani. Lakini Mungu ametuletea maarifa ili kwamba tuweze kufika Kanaani yetu kwenye hiyo season hapo katikati. Asifie mtu jangwani kwa jina la Yesu. Kila mtu afike kwenye kusudi ambalo Bwana amelikusudia.
Unajua Musa yuko mbinguni lakini hakufika Kanaani. Musa yuko mbinguni lakini Kanaani hakufika. Kanaani ndiyo sehemu ambayo aliahidiwa. Ni sehemu ambayo aliahidiwa, akaambiwa ni nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini hakufika. Kwa nini? Kwenye season ya kuelekea Kanaani, hapo katikati kuna jambo lilitokea kwa Musa likamnyima kufika. Kwa nini? Shetani anacheza na time, anacheza kwenye season kukuzuia katikati ya njia ambayo ukiendelea kusudi. Ninachotaka nikuambie, tutajifunza namna ya kuomba kila season utakayokuwa kwenye maisha yako. Utajua jinsi ya kuomba na dalili zake. Utajua ya kwamba sasa hivi niko kipindi hiki, na utaomba. Nataka nikwambie, hautafia jangwani kwa jina la Yesu. Hautafia jangwani. Tutaenda mbinguni na Kanaani tutafika kwa jina la Yesu. Ile level ya juu kabisa ambayo Bwana atajiinua, ambayo Bwana atapokea utukufu, lazima kila mtu afike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi asubuhi ya leo. Gonga na jirani yako, mwambie muda, mwambie muda, muda na majira, muda na majira. Wapendwa, haleluya. Ukijua hata ofisi yako iko season gani, utashtuka yanayoendelea. Ukijua hata biashara yako iko season gani, utashtuka yanayoendelea. Ukijua hata watoto wako wako season gani, utashtuka yanayoendelea. Utajua tu jinsi ya kukaa nao kwenye maombi na kuzungumza nao, kwa sababu kuelewa season ni mojawapo ya goli kubwa ambalo utamfunga shetani kwenye maisha yako. Na nataka nikuambie, kuna watu ambao wakati wa kujiliwa kwao umefika tayari, ambao Bwana yuko mlangoni anataka kuja kwenye maisha yako. Umesubiri muda mrefu sana, lakini tunaufungua hapa, tumepewa katika damu ya Yesu wa kufungua wowote waliofungwa kwenye muda. Kama umefungwa kwenye time, Mungu atakufungua kwa jina la Yesu. Katika semina hii Mungu atakufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu nyie kila wakati mnawaiwa tu kwenye muda. Kila wakati una process jambo lako vizuri, linafika karibia mwishoni, deadline inafika, ndio unashtuka. Unasema hivi nilikuwa wapi? Mbona deadline ishapita? Unafika unaambia ulichelewa. Amnaga kuchelewa, uliwaiwa kwenye muda. Na hapa hatawaiwa mtu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutakuwa on time kwa jina la Yesu. Kwa nini? Tutajifunza habari ya muda. Wangapi wako tayari kukaa darasani na kuelewa? Naomba tusimame wapendwa. Tutamshukuru Mungu, maana mvua hii foleni ni kali ili tuwahi makazini pia. Inua mkono wako juu tu pale pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maarifa haya ya muda. Ninaomba unisaidie niweze kuelewa. Fungua akili zangu nipate kuelewa na maandiko. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema na moyo wangu kwa namna ya kipekee, kwa damu ya Yesu nipate kujua kwa habari ya muda kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa upendo wako. Sasa kwa dakika moja ukiwa umeinua mikono juu, hebu tuwaombee wagonjwa walioko mahospitalini. Wengine huwa wanatusikiliza kila siku asubuhi, wanatusikia mahali walipo, wengine wako mahospitalini wamelazwa, wengine wako kule India. Hebu tuombe kwa ajili yao. Inua mikono yako juu, paza sauti yako, toa sadaka yako ya dakika moja, tuombe kwa ajili ya wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu tunawaleta wagonjwa kwenye madhabahu yako. Mfalme amani, wana magonjwa mbalimbali ambao wamepimwa yakaonekana kwenye miili yao, lakini tuna imani na uponyaji kutoka kwako. Tunaomba neema yako ya ajabu, e Bwana, katika maisha ya watoto wako. Tunaomba uponyaji mfalme amani, tunaomba uponyaji asubuhi ya leo. Tunawaombea kwenye hicho kitanda, apate kuinuka kwenye hicho kitanda, apokee uponyaji kwenye hizo figo, apokee uponyaji kwenye hayo mapafu, kwenye huo moyo, apokee uponyaji kwenye ngozi yake, kwenye mifupa yake, apokee uponyaji wa hicho kisukari, apokee uponyaji e Bwana wa presha, uponyaji mfalme amani wa uvimba huo utoweke ndani yake, umwachie.
Kwa damu ya Yesu tunatamka uponyaji kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unayetusikia mahali popote pale ulipo, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunakutamkia, tunakutamkia, jitwike godoro lako ondoka, jitwike godoro lako ondoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu, tunaifunika siku ya leo, tunaiweka wakfu madhabahuni pako, tunaweka wiki hii madhabahuni pako, tunaifunika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Baba, neema yako ifunike kwa namna ya tofauti sana, katika jina la Yesu. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Hakika Bwana unastahili sifa na heshima, hakuna kama wewe. Kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Basi shika sadaka yako njema tuweze kusogeza mbele za Bwana kabla hatujaelekea kwenye majukumu ambayo Mungu ametupa kwenye siku ya leo. Naomba uwe balozi wa mwingine ambaye yuko Dar es Salaam aweze kuhudhuria hapa, maana yataambatana na maombi ya muda mrefu. Yataambatana na maombi ya muda mrefu wakati tunaendelea kufundishwa kwenye hili somo kwa jioni na asubuhi. Leo ni introduction tu, hatujaweza kuomba sana, lakini kuanzia kesho mambo tutakayoyafundisha lazima tuingie kwenye maombi, sio chini ya dakika 10. Ni wangapi wako tayari kwenye hilo? Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo msisitize mwenzako, mwambie rafiki, ndugu, jamaa ambao wanaweza wakafika hapa, wakumbushe ya kwamba ni muhimu sana kufika kusikia neno la Bwana. Hili ni neno la wakati ambalo Mungu amelikusudia. Inua mkono wako ulioshika sadaka yako. Baba, tunakushukuru kwa sadaka hii. Ibariki e Bwana. Tunapokutolea ni ishara ya kuomba neema yako itufunike na kutusaidia ili tuweze kuelewa na kudaka hili jambo la muda na wakati, e Bwana, ambalo umelikusudia na majira. Pokea sifa zote na heshima, na tunayafunika majira haya ambayo tutajifunza somo hili, na tunafunika kila wakati ambao tutakutana mahali hapa kwa damu ya Yesu. Neema yako iwe pamoja nasi. Watangulia watoto wako wanapoenda makazini siku ya Jumatatu hii, wengine ndio kwanza wanaingia ofisini kwa mara ya kwanza leo. E Bwana, tunaachilia damu ya Yesu inene mema kwa mwaka 2018 katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Mpe Yesu makofi wakati unasubiri. Pokea baraka ya Bwana.
Pokeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumikia siku zote za maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na akuangazie kwenye maisha yako yote. Ukaitwe heri na mbarikiwa, na Bwana akaendelea kukupa wepesi kwenye maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Yesu, mwambie Yesu asante kwa ufunuo ambao umeniachilia kwa ajili ya wakati na muda pia. Mungu awabariki, awatunze, niwatakie siku njema na utumishi mwema huko tunakokwenda. Karibu City.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, Uzijaze baraka, uzijaze baraka pia na roho, uzijaze baraka, uzijaze baraka pia na roho. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse Baba, ukinigusa wewe Baba, niguse, niguse, wewe, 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 yeah. Baba, niguse, niguse, yeah. Oh, nitakuwa niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa